Homa Bay, na hivi sasa shughuli nzima ya kuhamasisha jamii inaendelea. Labda ni kipi cha mno washikadau na vilevile wakazi wanasemaje katika vita dhidi ya ugonjwa wa Ukimwi? Komba Alfayo.
Naam, asante sana Joash Onsare. Nipo katika uwanja huu wa Unundo, katika uga huu ambapo hii leo uhamasisho unatolewa hasa ikiwa ni siku ya kuadhimisha siku ya Ukimwi duniani. Nimejumuika hapa na baadhi ya wakazi wapo hapa, wale ambao wanatoa uhamasisho, na kuzungumza na wao ili tuweze kujadili mjadala huu wa siku ya leo, watueleze, je, wanahisi kwamba uhamasisho umetolewa wa kutosha na idara husika. Nitakuwa nawakaribisha muweze kufika hapa, utueleze kwanza siku ya leo, pengine mama uweze kukaribia hapa mbele, utueleze ikiwa ni siku hii ya leo, je, unahisi kwamba idara husika zimeweza kutoa uhamasisho wa kutosha ukitazama runinga?
Ndio, wameweza kutoa dawa ya kutosha.
Pengine unahisi ni vikwazo vipi ambavyo vimeweza kutumika ili kuhakikisha kwamba uhamasisho umetolewa miongoni mwa wakazi?
Ni vizuri tu waweke vitu kama World AIDS Day and other outreaches for creating awareness among those who are having stigma.
Pengine unahisi kwamba hasa wakati huu unyanyapaa miongoni mwa wale ambao wako na ugonjwa huu wa Ukimwi umeweza kupungua, stigmatization yani,
Okay. Ya imeweza kupungua,
kwa kiasi kipi vile unahisi?
sio sana, lakini inatakikana tuendelee kufanya.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata mwingine atueleze, je, kwa upande wako unahisi, unadhani kuwa idara husika zimetoa uhamasisho wa kutosha dhidi ya Ukimwi?
Okay, as we are working in the hospital, we are doing our best with the county government. Wenye wako na stigma, wakikuja OC, we are talking with them. Wenye wako negative, we want them to remain negative, watumie PrEP. Wenye wako positive, we normally talk to them, wachukue dawa, wasiogope, ndio at least wakiwa na dawa maisha yao itakuwa vizuri sana.
Ukiangalia katika jamii, miongoni mwa wale ambao wameathirika na ugonjwa huu unyanyapaa, je, jamii inawapokea kivipi?
Okay, kwa stigma, we normally used to teach them in the hospital. We have support groups for them to reduce the stigma. Juu unapata mama ameturn positive for the first time, hata kubali hiyo status yake. Akikuja OC, we do something called health education, and then we talk to them the importance of ARVs and the side effects of ARVs. Kwa wale wenye wako na long distance na wakikuja OC na wako HIV negative, we normally used to tell them wachukue PrEP, wakiendelea na hiyo mashughuli zao watumie ndio wasipate virusi.
Je, unahisi kwamba serikali imeweza kuwajibika pamoja na mashirika mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba unyanya au wametoa mafunzo ya kutosha kwa baadhi ya watu ili kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unapungua?
Right. Asanteni sana wageni ambao wamepata kufika. Nafikiri kitu Mheshimiwa Raila, msimamizi wa Mfangano, naona jinasi hapa Right.
Yes, wamejaribu. Serikali wamejaribu sana. Juu kitambo hatukuwa na PrEP, hatukuwa na PEP, tulikuwa na only ARVs. But at this far, they really tried their best.
Tunaendelea na entertainment hadi afike mgeni mashuhuri siku ya leo.
Sahii tuko na PrEP, tuko na ARVs.
Kwa hivyo nitaalika Musinga Compression, si ndio?
Kwa wale wenye wako HIV negative, wanatumia PrEP. And we normally used to tell them, even wakikuja OC, we teach them more about PrEP and more about ARVs.
Compassion. Right. Sasa tofauti ni gani hapo? Right. Leteni kitu kidogo tu kwa ufupi, alafu tualike wenzetu wana
Wenye wako negative wanatumia PrEP, wenye wako HIV positive wanatumia ARVs.
Pengine tuweze kupata mwingine atueleze, je, unadhani kwamba njia zipi zinafaa kutumiwa ili kujikinga, vijana wanastahili kujua ili kuweza kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu wa HIV?
Mpangano, mwanafunzi kutoka Mpangano, alafu tunafuata wanadada ambao niko na kama apata nafasi ata alete jina. Alete jina. Kwa hivyo ukipata nafasi haraka haraka, alafu unaifanya tu kwa ufupi, ili mwingine pia apate nafasi hiyo.
Yeah, thank you very much. I will talk about HIV and with our theme, World AIDS Day for this year, which is End the Triple Threat.
Chap chap sabaya. Chap chap sabaya.
So according to how the youth can prevent themselves, we're talking about ending new HIV infection, talking about
Right. Na sio unajua kwa tumeomba unaleta ile security unasema leta ile security,
reducing the teenage pregnancies, and also ending sexual and gender-based violence, especially among the youth.
si ndio?
So how can the youth protect themselves against HIV? Currently, we still have a rise in new HIV infections among the young people.
Right. Wanyata hawa ndio wana lady wa kesho, hata ni wa leo.
So we talk about the new development that have been there. We've made steps. We have PrEP. I would like to tell the youth that currently we're going to enroll injectable PrEP.
Shuk. You get it right? Right kabisa.
Yes, starting from next year, we have a new molecule that has been introduced, injectable PrEP, and young people can come for it.
Ni tabu sikia all vocals zote zimepangwa hapa. Kabisa. Kwa hivyo wageni wote ambao wamefika hawa ni wana Junior School pale Baptist Rusinga kama sijakosea.
Use of condom, correct use of condom, which are available at our facilities, use of ARV medication, Use of ARV medication, yes.
Vijana hawa wako na talanta na ni wanabendi.
Naam, asante sana Joash Onsare. Kama ulivyoweza kusikia au kupata, ndio baadhi ya vitu au mbinu ambazo zinatumika ili kuhakikisha kwamba maambukizi ya ugonjwa huu wa ukimwi yanaendelea kukabiliwa.
Wakosaji utasema hivyo, au sio? Kabisa. Prominent
Mbinu mpya mpya zinaendelea kukuja, kama alivyosema, njia ya kudungwa PrEP ndio njia ambazo zinazidi kuja sasa hivi.
Asanteni sana hapa vijana,
Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studio, ni Joash Onsare, langu jina ni Komba Alfayo kutoka uwanja huu wa Oundo, hasa katika kaunti hii ya Homa Bay. Kwako studio ni Joash Onsare.
Nama shukran sana Komba Alfayo kwa tathmini hiyo, ukizungumza na washikadau kutoka kwa mashirika na vilevile wakazi katika eneo hilo, wakizungumzia namna na juhudi ambazo zinafaa kuwekwa kukabili ukimwi. Na ndo masuala ambayo mtazamaji, ambayo tunayazamia hapa studioni, tukikushirikisha mashinani na vilevile kuhakikisha tunafanikisha yote kwa jumla katika kukuhamasisha na vilevile kukupa elimu ambayo inahusiana na ugonjwa huu na ni vipi jamii inafaa kujitokeza katika kukabili ugonjwa huu kikamilifu. Hapa studio.